Wewe, mbona unaniharibia mipango yangu?
Nimefanya nini? Na mipango gani?
Nitakuongeza kwa list ya maadui wangu. Yes, you will regret it. Hautanipenda.
Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Hii ni mansion, sawa? Umemark mansion that's
Wewe mnafanya nini hapo?
Wewe mmekuja kupima shamba yangu. Very soon nampata title deed. Ni shida yako ni nini?
Ati? Ati shamba lako? Eh?
We.
Na ni nini mnapima pima hapa? Wewe kijana, umetoka wapi wewe? Toka hapa, hii haikuhusu.
We Baba University. Wakati wazee ambao wameshikilia familia zao wanapita, ficha uso wako. Ficha. Anyway, nimekuja kuona mansion ya Robert itatosha kwa hii shamba vizuri sana. Tukishakata hii miti kila mahali.
We!
Alafu parking. Parking itakuwa pale hivi vizuri mpaka kule chini, and then gazebo. Gazebo, I think gazebo itakuwa pale, si ndio?
Ukate miti kwa nani?
Baba University. Huwezi niambia kitu. Umekwisha. Familia yako imekwisha. Kile kimebaki ni kugawanya mali yako yote. Na wewe uko na mali ya kugawanya kweli? Alafu ukichukuliwa kwenda kwa baba, sisi wale tutabaki tusiwe na makesi nyingi sana. I hope you understand what I mean.
Wewe mzee, hii shamba ni yangu, upende usipende, na utaishi kuitamani wala utaipata hata kidogo.
Tuendelee kijana.
Na unikome.
Okay, tuendelee. So now tuende sasa upande wa guest wing. Guest wing si ni the other side.
Leta hii tape hapa. Leta. Tokeni hapa.
Huyu pombe imeingia kwa brain.
Afisa mkuu kwa ubora wake, eh? Na kuona tu kitembea tembea hapa nika una supervise huyu kufanya kazi. Mkubwa. Kazi gani ilikuleta hapa? Oh, tuko comedy, si ndio? Tangu asubuhi umefanya kazi gani?
Mama Brianna, ni vile hii mkono yangu haiwezi fanya kazi mingi. So nilikuwa nafanya nikipumzika.
Your Majesty. Eh? Nani alikuambia upumzike? Eh? Na wewe nikiongea unasimama at attention, sawa?
Niongeze saluti ama?
What did you say?
Nilikuwa nasema hii style ni tiring sana.
Mtasimama hapo mpaka venye nitakuja, sawa?
Buda, unataka tuuliwe?
Sikuwa najua atasikia, imetoka tu by mistake. Eh? Lakini we,
hiyo simu imetuokolea sana manzi. Bure tungekuwa tusha step.
Tumeponea. Jokes zingine usiletange huku.
Awe na aye, acha kuogopa umadhe sana hivyo.
Chapa shughuli.
Abakuka, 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 abakuka mwakhola bulayi. Khumulukha kuno, khumulukha kuno, lero kuli khumwisho. Emulolanga, emulolanga. Abiranga, ngwoyo. Ye, bakuka. Ngwoyo atsitsanga, mukhole lya khuchenya, mukhole lya khuchenya. Ngwoyo atsitsanga, atsitsanga.
Andrew, kwani umetumwa kwangu? Mbona unanifuata?
Hurumia Matilda na watoto wako. Hakuna kitu nawasaidia nacho. Niko sure hata wao hawataki kukuona. Juu wanaona wewe ni failure. Hata university wako ndiye anafanya vibarua ndio mkule. Mbona unajisumbua na kuna option? Ukumbuki kile nilikwambia wiki iliyopita? Chukua hiyo option bwana.
Andrew, nani alikwambia niko na haraka ya kutoka kwa hii dunia? Eh? Kwani wewe ndio huo unajua ile siku watu wanataka kutoka?
Haya. Wewe shinda hapo. Shinda hapo.
For the first time, Andrew ameongea ukweli.
Leo wacha tuone vile utaepuka hii. Hakuna mtu wa kukuokoa hapa. Hey. Nimejaribu kukusaidia lakini bado unajifanya kichwa ngumu. Oyanzire olobere. Omukunda kulia nokwanje, nokwanje. Hiyo shamba ni yangu. Najifanya mkubwa. Acha tuone. Abakuka. Abakuka. Mulandekhe tawe. Mulandekhe tawe. Ruka. Ifubo kwe masi. Kwa mati. Ruka. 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 Unaogopa nini? Usiogope. Usiogope. Ruka tu. Ruka. Ruka unaogopa nini? Ruka. Ruka. Hiyo mikono si ni ya mwanamke? Ni mwanamke. Na ametokea wapi? Ah! Ah! Hiki mwanamke nakijua. Na kilitokea wapi? Ningejua kinakuja. Aki ningekimaliza. Itabidi nikuongeze kwa list ya maadui zangu. Yes. Sasa nilikuwa nimefanya vile mababu zangu waliniambia. Abakuka bebere bambolera obulayi mani bakhonyere. Na kama ningejua nakuja, ningeng'ang'ana na hiki mwanamke mpaka nikimalize. Wewe, wewe, mbona unaniharibia mipango yangu?
Nimefanya nini? Na mipango gani?
Nitakuongeza kwa list ya maadui wangu. Yes!
You will regret it. Hautanipenda. Ni nini unafanya unazurura zurura hii kijiji badala ya kukaa hapa hospitali ukishughulikia wagonjwa?
Baba Jina, unajua mi kazi yangu ni kuzunguka kwa hii kijiji nikiangalia ma patient wagonjwa wenye hawezi fika kwa hospitalini. So ukiniona nazunguka huko ujue mi nafanya job yangu. Wait, why am I explaining myself to you?
Ni nani alikwambia usaidie Elijah? Ako na pesa ya kulipa ama ni kwa sababu ya university?
I am a nurse, Andrew, and my first priority is to save lives. Lakini wewe na hiyo machungu yako yote huwezi elewa. And the next time unajaribu kuniletea hii upuzi ama utry kuniharass, nitakusema kwa chief.
Atakulipa nini? Unajua wewe ndio unaletea hii hospitali hasara. Nitahakikisha umechunguzwa.
Ni kama hauna habari, Josh ni staff wa hii hosi. Kwa hivyo hakuna vile relative wake anaweza lazwa hapa bila kupewa matibabu. Plus, si ako na mshahara. Akishindwa kulipa si tutamkata hiyo do. Besides, babake si mgonjwa, anapewa tu counseling.
Nitahakikisha umeng'olewa kutoka kwa hilo jukumu la kukagua wagonjwa katika hiki kijiji. Yes, apewe mtu mwingine. Wewe uko na too much free time.
Juu ya kusave Elijah.
Yes.
Sikiza, hii job ninamjulisha daktari, naye daktari anamjuza chief. Kwa hivyo wote wanajua moves zangu hapa. Mi si make silent moves, wanajua kila kitu yenye ninafanya.
Wacha nikwambie, hata kama ni kutumia mamba, nitahakikisha tumetumia mamba. Yes.
Unajua hiyo ni threat punishable by law. Nitakusema kwa chief ndio wakuquestion kuhusu whereabouts za mamba.
Naenda umwambie I don't care.
Nasema.
Gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini wananiita gundu wa kitaa. Wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita, nitaja kuomoka.
Buda. Kwani unatoka huku hivi saa ngapi? Manze ni kama hata hatuna hope.
Niko sure kuna kazi ingine anapanga kutupatia before tuende. Unajua hata anaweza tuinstruct tubomoe mansion na tuijenge within one day. Bora tu atuone tukiwa busy.
Manze bro. Manze umaskini ni ukaa utumwa. Yaani tumeshinda hapa hivi tukifanya tu kazi kwa hii compound. Tuko njaa. No madha yako huko tu hivyo ndani, hata hapigi roho.
I guess tukikaa huku itabidi tuku tunajibebea lunch. Juu hapa makadamia atafanya tukufe njaa. Hebu tuendelee kabla kuja tutukane.
By the way, Somira alienda tu hivi ya kabisa. Alafu mbona ilikuwa abrupt hivyo? Ama hakuwa anataka mtu yote ajue.
Ilifind a leave this month. But ilibidi harakishe juu Mama Penny alikuwa amefanyiwa operation. So unajua wako related.
Na Juliana. Ah. By the Penny pia aliniambia ati Juliana atakuwa home, atatibiwa tu akiwa nyumbani. Lakini mimi ukiniuliza bro, huyo dem ako na roho.
Mira ana bahati. Penye alikuwa anashinda akiogopa Juliana.
Itabidi. Alafu by the way, tupange aje? Niko na soo mbili hapa. Si uende kimkate hapo hivyo kwa mama Electin. Then mimi nitaendelea kuoshaosha hizi stuff.
Ah, bro, good idea. Nitaongeza kasoda.
Ah.
Leo lazima tukule kawa dosi.
Bas, changamka, changamka, changamka.
Acha niende.
Oye bro, changamka man.
Unatoroka kwa nini? Kwani tumekuwa maadui? Kumbuka mimi ni kama babako.
Baba Jina, tumekuwa maadui kutoka nizaliwe. Na historia wewe kusema wewe ni kama baba yangu, hiyo story sahau.
Unajua shida yenu vijana ni kutafuta negativity kwa kila kitu.
Nilikutafutia kazi tena, hiyo ni mbaya?
Baba Jina, si wote tunajua unipendi. Mi sitaki kufa young. Kuna watu wananitegemea huku nje.
University. Hakuna mtu anataka kukuua. Chukua hii job. Malipo ni mazuri sana. Itasaidia familia yako na ikusaidie kurudi shule.
Baba Jina, asante, lakini mi si feel poa na hiyo idea. Plus, nishazoea maisha yangu.
Wacha nikupatie little time uende ufikirie. Kumbuka ni 50K, eh? Ukifanya maamuzi unitafute.
50K? For real?
Why? Walai bro, ningekaa another minute bila kukula, ninge collapse walai.
Kusema ukweli, uko right. Pia mimi nilikuwa nimeanza kufeel dizzy mbaya. Sikunywe maji.
Ai. Acha nipige bado hii. Nikunywe kunywe kidogo. Alafu bro, hiyo ofa ya Baba Jina ni tempting sana. But si wote tunajua iko na kagiza mahali.
Niko tempted, but Baba Jina si mtu wa kutrust. 50K. Kwani hiyo ni kazi gani?
Wewe ulisikia wapi? Ati ufanye kazi mahali kwa hii village na upewe 50K. Huyo hata anaweza amua kukutupeana kwa mababu kama sacrifice.
Bro, lakini zile shida napitia, mtu anaweza jipata tu amekubali.
Ukifikiria sana, utajipata ukikubali. Achana nayo. Hii hustle yetu bro, itajipa tu siku moja. Hiyo siku tu ya time ya kubeg itaisha.
Uko na point. Leo yetu si kama jana. Fanya hivi, hebu maliza turudishie jug tujitayarishe kwenda home.
Bana, imagine.
Hi.
Hi.
Hey, leo inakaa uko na furaha. Haya, acha nipeleke hizi ndani alafu nikuje. Niambie sasa, how was your day after kuchelewa?
Ilikuwa poa. Ni vile nilikuwa sad.
Sad, kwa nini? Kwani auntie alikufuata shule ama alikupata na bag?
Kwani pia unaogopa auntie na venye unakaanga mtaa?
We niambie, kwa nini ulikuwa sad shule?
Na mi Cindy. Yeye ndiye alikuwa ananitetea nikiwa shule. Sahii hata naogopa kwenda shule.
Niko sure pia Cindy anakumiss na maybe anangoja umake the first move. Why don't you apologize then you guys can go back to being friends?
Uko sure ataniforgive? Sawa, nitajaribu.
Okay. Haya basi, nipe hii bag. Sababu auntie yako siwezi taka akupate nayo hapa. Na pia kesho usichelewe kutoka home.
Kuja mapema usinicheleweshe kuingia job.
I'll try. Acha niharakishe wasinipanish.
Sawa sawa. Before I forget, si upatie Josh hii.
Sawa.
Mwambie ni urgent.
Bye.
Wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote wataniimba,